Maneno ya uzima, na Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Roho Mtakatifu ana tabia ya kulivuvia neno, kwa sababu ndani yako alitoki tu neno kama neno, linatoka maandiko. Maandiko yanasema katika Waebrania 3:12 anasema neno la Mungu ni sana nini? Na sana upanga ukatao kuwili. Neno la Mungu ni sana upanga ukatao kuwili. Ina maana unapolitoa neno mtu anakuwa analisikiliza, lakini neno likitoka pasipo ujazo wa Roho Mtakatifu, mtu kusikiliza na kulisadiki lile neno inakuwa ni gumu sana mtu kulisadiki. Kwa sababu gani? Kuna kitu ambacho umepungukiwa ndani yako, ujazo wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Kuna machiziboti fulani hivi ambao walibatizwa huko maskani ambapo nilikuwa nakaa. Rafiki yangu mmoja sana, tumecheza naye sana mtaani. Wao kwa kubatizwa, mimi baba alikuwa ananiambia batizo, nikasema mimi sibatizwi bana, siendi kwa mkumbo. Baba ananikazia batizo, anasema mimi sibatizwi. Sasa unajua makanisa ya FST, mimi baba yangu kama mchungaji FST. Sasa kule mwanangu unabatizwa tu. Nikasema mzee wewe usinitanie. Mimi sasa ni mtoto wa mchungaji lakini hapa sibatizwi. Lazima nijue maana ya ubatizo. Sikubatizwa kabisa, nikasema hamna. Mpaka mzee wangu anakuja kufariki niko form 2 sijabatizwa. Mpaka naokoka nilikuwa sijabatizwa. Maana nilipiga hesabu nikaangalia watu ambao wamebatizwa ubatizo wa maji. Wengi shetani ameshawadanganya. Yaani wengi wamepotoka potoka. Wamebatizwa leo, kesho unasikia huko wengine wamezini, oh wengine wamepiga matukio huko, yani vitu ovyo ovyo. Lakini kumbe Roho Mtakatifu alikuwa ananifuata, ananiambia mwanangu, first ubatizo wa kwanza ambao mtu kiupokea, yani kutoka katika njia ni kazi, ni ubatizo wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Na nilipokuwa mdogo, kipindi babangu amefungua kanisa, pastor huko mbali sana. Mimi mzee alianza kufungua kanisa, anafunika majamvi. Majamvi amefunika hapa kanisa kadogo kama Kibatari, kanisa kadogo sana, hii ni kubwa. Kanisa dogo, kanisa kubwa kwa Mwanza. Kanisa dogo sana. Kipindi hicho niko na ngapi? Nilikuwa na 6, nikamwangalia mzee, mzee huyu amechengwa nini? Anaanzaje kuanzisha kazi? Majamvi ameweka majamvi majamvi. Nikasema, yaani hata nilikuwa naogopa kujulikana kama mimi mtoto wa mchungaji. Nikasema mchungaji kanisa gani na majamvi? Kanisa lile nenda kwa mchungaji, kanisa lipi lile la majamvi? Hata shuleni nilikuwa nakataa, nasema hamna, mimi sio mtoto wa mchungaji bwana. Umeona bwana? Sasa bahati nzuri siku moja bwana kukatokea sehemu na Roho Mtakatifu. Ngoja nikwambie Roho anapofuatilia watu. Hata kama ukianguka Roho atakufuatilia tu. Yaani ukijaa Roho Mtakatifu, hii ndio neema. Sasa kipindi amekuja alikuwa anaitwa mchungaji Mwenderson. Hiyo siku mimi nilikuwa napiga ngoma pale kanisani. Sasa hiyo siku mhubiri sana mbatizo wa masuala ya Roho Mtakatifu. Nilikuwa nimekaa pale napiga ngoma napiga ngoma. Nikashangaa wameitwa watu mbele. Njoni mbele tupate kuomba Roho Mtakatifu ajae. Bwana, nimekaa pale kwenye kiti nimeshikilia ngoma. Ninaendelea kupiga ngoma taratibu tu. Nikashangaa sijui kitu gani kimenitokea wakati huo, mimi sijui masuala ya Roho Mtakatifu. Nikashangaa ni kuna kitu kimekuja, kuna nguvu imekuja ndani yangu, afu ikachange lugha yangu, ulimi wangu kanaswa. Nikawa naongea lugha ambayo haieleweki, lakini wakati huo niko na feel uwepo wa Roho Mtakatifu wa ajabu. Sasa nilipojaa pale yule mchungaji akajua, akamwambia baba, kuna kitu ndani ya huyu bwana mdogo. Sasa nimeenda pale mimi sikuelewa wala baba yangu hakunifundisha. Umeona? Sasa madhara ya watoto wachungaji, lakini sio kwa mimi na sio kwa Pastor Peter. Asilimia kubwa sana wachungaji wanajali nini washirika kuliko watoto. Sasa baba mimi japokuwa alikuwa ni mchungaji, lakini bado alikuwa hajanifundisha masuala ya nani? Ya Roho Mtakatifu na uzuri wa Roho Mtakatifu. Sasa baada nimempokea sasa, nilikuwa bado mdogo sana. Nadhani kama ile ningeikazia mpaka sasa hivi mzee, ningekuwa na flow juu ya maji. Maana ni time ndefu sana imepita, miaka mingi sana kuanzia darasa la 6 mpaka sasa hivi. Miaka mingi kama 10 na kitu. Sasa baada ya pale kile kitu nimeenda nikachanganya na dunia kikapotea. Baada ya kupotea, kumbe maandiko yanasema mwenye haki wangu atakapoanguka nitamsimamisha tena. Na kama Mungu haina majuto, kumbe Roho Mtakatifu bado ananifuatilia, bado ananifuatilia. Sasa baada ya kuokoka, kitu cha kwanza ambacho nilikuja kupewa ubatizo wa kwanza tofauti na ubatizo wa maji. Hiyo siku nilikuwa kanisani. Kanisani pale amekuja Gwamaka Mwakalinga. Amekuja Gwamaka pale kanisani. Nikashangaa hiyo siku kuna nguvu imenipiga, afu iko na mwanga umetokea hivi. Hiyo nguvu baada ya kunipiga nikashangaa nimefurika humu ndani. Baada ya kufurika humu ndani nikaanza kunena kwa lugha. Sasa bahati nzuri nilikuwa nimeshapitia baadhi ya watumishi huko kwenye mitandao kujifundisha fundisha masuala ya Roho Mtakatifu. Kwa ilipokuja ile siku hiyo ya baba, nikaachilia ndimi, achilia ndimi mpaka wamemaliza wakaamua kunitoa nyuma. Nikasema huu ni mwendelezo. Nikarudi ghetto tena. Ile nimeinama tu hivi. Baba, Hiyo ikaja brega sota yaba yaba brega daskoka madaya, nikainama tena, nimeenda tena kanisani baba, nikatia. Zamani nilikuwa naomba nusu saa baba, nikashangaa nimepiga goti, risali moja linapita, brata sata brata sata brata sata, risala pili linapita, brata sata, risala tatu linapita. Nikasema kumbe ile encounter ambayo imekuja na power ndani yake. Nakwambia ukishajaa Roho Mtakatifu hata kuomba inakuwa kazi. Hawa kina Petro mara ya kwanza kujaa walilala. Walilala pale Yesu ameenda kuomba. Yesu anarudi anakuta washikaji wanaota ndoto, anaambia wazee, amekesha nami hata lisali moja. Lisali moja wanatoa jasho. Akarudi tena kuomba. Anarudi mara ya pili anasema wanangu hakukesha na mimi hata lisali moja. Akarudi tena mlimani. Anarudi mara ya tatu anasema basi mimi nakamatwa hivyo. Nyenyewe mtanisaidia kuomba. Yesu akakamatwa, wakina Petro bado na nguvu ndogo ya kuomba. Lisali moja kusukuma ni kazi, wavuvi wale. Lisali moja kusukuma ni kazi. Sasa maandiko yanasema baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, hao watu walikuwa ni watu wa fire. Kitabu cha Matendo ya Mitume yake 4:31 tunaona wakina Petro wamekamatwa, wamepelekwa gerezani. Maandiko yanasema wanafunzi wakajikusanya. Baada ya kujikusanya wakaanza kuomba. Maandiko yanasema mahali pale pakatikiswa. Baada ya kutikiswa, maandiko yanasema wakajazwa tena upya. Kumbe Roho Mtakatifu haishi mwaka jana, mwaka leo wala mwaka ujao. Roho Mtakatifu ni wa kila siku, kila nyakati, kila kalenda, miaka yenda miaka irudi. Mwanangu, ukiinuka wewe ni kunena tu bla sota ya baya, sio wa muda mfupi. Tunaona baada ya kuomba pale wanafunzi mahali pale pakatikiswa. Baada ya kutikisha wakajaa roho upya tena, wakanena tena upya. Maandiko yanasema wakanena tena upya.